Hali gani mwanamichezo, na karibu. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika kuyazungumza yale ya kimichezo. Ila kama ndio mara ya kwanza siku hii ya leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote. Na acha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo kuna mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar, mchezo ambao unawakutanisha Mlandege dhidi ya Simba Sports Club. Tunakumbuka msimu uliopita Mlandege aliweza kucheza fainali hii dhidi ya Singida Fountain Gate, lakini kwa mwaka huu wa 2024 mnyama Simba Sports Club anaenda kuvana na Mlandege. Kubwa zaidi ambalo limefanya nikuletee taarifa hii ni kukuletea kikosi cha Simba Sports Club ambacho kitaanza siku hii ya leo dhidi ya Mlandege. Tunakumbuka kikosi kilichopita ambacho alicheza nusu fainali dhidi ya Singida Fountain Gate kilikuwa namna ambavyo kilivyo ilikuwa hivi, ngoja nikutajie kwa haraka haraka. Alikuwepo Ali Salim, Shomari Kapombe, Israel Patrick Mwenda, Che Malone, Kennedy Juma, Fabrice Ngoma, Babacar Sarr, Sadio Kanouté, Jean Baleke, Saido Ntibazonkiza na Willy Somba Onana. Vile vile sabu kulikuwepo Hussein Abel Duchu, vile vile Hussein Kazi, Karabaka, Ladack Chasambi, Hamis Luis Miquissone na Moses Phiri. Hicho ni kikosi ambacho alicheza dhidi ya Singida Fountain Gate katika hatua ya nusu fainali, kutinga katika hatua ya fainali ya michuano hii kwa msimu huu wa 2024. Lakini leo Benchikha anaingia namna gani katika kikosi cha Simba Sports Club? Kwanza golini ana tabia kufanya mabadiliko na leo ameanza na Ayubu Lakred, vile vile kuna Shomari Kapombe, Israel Patrick Mwenda, Che Malone, Kennedy Juma, Fabrice Ngoma, Babacar Sarr, vile vile amemweka Sadio Kanouté, Jean Baleke kaanzia bench, kamuingiza Moses Phiri, Saido Ntibazonkiza na Willy Somba Onana. Ukija ukiangalia mabadiliko ambayo amefanya mwalimu katika kikosi cha kwanza ambacho kilicheza dhidi ya Singida Fountain Gate, amemuingiza tu Moses Phiri na golini amembadilisha, amemweka Ayubu Lakred. Lakini katika substitution ukija ukiangalia kuna Ali Salim, kuna David Kameta Duchu, Hussein Kazi, vile vile kuna Ladack Chasambi, kuna Jean Baleke, vile vile tunamuona Hamis, Luis Miquissone, vile vile tunamuona na Karabaka. Hichi ni kikosi ambacho pia mwalimu Benchikha leo anaingia nacho dhidi ya Mlandege katika fainali za michuano ya Kombe la Mapinduzi. Jana tumeweza kushuhudia sherehe za mapinduzi ya miaka 60 ya visiwani Zanzibar, imeweza kufana kweli kweli, na sherehe zilifanyika katika uwanja wa New Amaan Complex. Lakini leo tunaenda kushuhudia fainali ya kibabe ambayo ni Mlandege bingwa mtetezi wa kombe hilo na mnyama Simba ambaye anaanza kuyakusanya mataji taratibu taratibu kwa msimu huu wa 2024. Tulianza na ngao ya jamii, ameshaichukua vile vile. Tunakuja hapa sasa kwenye Mapinduzi Cup. Je, mnyama Simba anaweza akachukua kombe hilo? Kikosi umekisikia namna kilivyo ambavyo leo kinaingia kwenye fainali ya Kombe la Mapinduzi kwa msimu wa 2024 chini ya kocha Abdelhak Benchikha. Je, kikosi hicho kinaweza kikapata ushindi leo na kuondoka na ubingwa wa milioni 100, au kuondoka na ubingwa wa kombe hilo na kitita cha shilingi milioni 1? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote.